Wacha tu niende nifanye huko. Koroka gini. Nimuongeleshe.
My children,
Obro nina.
aside God who is in heaven,
Obro mna bedo maber.
Mickey,
Nani?
Nani?
you all know, is our neighbor.
Mami. Oh, unataka kunini?
If not for his money, I would have been in prison by now. He sent his money through his father,
Na sijui kina Junior mbona wanakawia.
and they paid all the debt I was owing
Junior.
Mm.
Omenka and set me free. As if that is not enough, he indicated interest in marrying Mandy here and trained her in
Rachel alikuwa anakuambia? Rachel alikuwa anakuambia
Ah, alikuwa ananiuliza kama nimeongea na mami.
And he is still training me and building him.
Nikamwambia nimeongea na yeye na hajaniambia ati ni mgonjwa. Na ni kama baridi pia inamsumbua.
We owe him a lot. Unu mana ọ dịrị easy.
ni mgonjwa.
Hiyo baridi, si umejua hata vile mama yake hayuko.
In fact, we owe him our lives.
Mm. Anasikia sijui aje.
Mm.
That you think let me tell you this.
Sasa atakuwa tu mzuri. Bora mama yake akuje.
Mm.
Change gear from time to time is because of him. Come on,
Sasa nilikuwa nataka kuongea na wewe Jim.
We thank God for bringing him into our lives.
Mm.
Eh? Papa, Mama, we already know. But is that why you called us here to this early morning?
Alafu tuendelee kuona mama.
The reason is that he made in our life.
Nafaa kwenda shule kina Pendo, sijui hata nitatoka saa ngapi. Sasa
Mm.
kuna kitu mama alikuwa ameniambia, ndio nilikuwa nataka kuongelesha kuihusu.
Mm.
Mom alikuwa na feel kuna venye like anasema siku hizi kuna venye kazi haiko venye ilikuwanga kitambo.
Mm. Mm.
Mm. Saa amekuwa akicomplain na amekuwa hasikii vizuri kwa sababu saa zingine anaona ni kitu yenye wewe mwenyewe unajua tu, but like saa zingine anaona ni kama unaifanya tu kumchuanyo. Sasa
Kama ni
saa kama kuna day alikuwa ananiambia sijui nini ilifanyika, sijui huku mwoshea viatu za Pendo ama nini ilifanyika. I think kitu kaa hiyo.
hizo viatu za kina Pendo si ninaoshanga, na siku ile sijui ilikuwa kuna viatu ingine waliosha
Mm.
na ingine ilibakingi hapa kwa nyumba.
Mm.
Sasa nikaosha viatu zote na hiyo viatu ya Pendo niliosha hiyo moja. Na akasema sijui hiyo viatu ya Pendo iko wapi. Nikamwambia hiyo viatu ya Pendo nilioshanga moja. Ni kama iko kwa bedroom yako.
Mm.
Na hiyo viatu vile niliosha hii kukauka. Si hizi viatu zake mwenye hata saizi amevaa akienda shule.
Eh, hizo sijui ni hizo maspoti, I guess ni hizo, siko sure.
Yeah. Ni hizo spoti.
Ni hizo.
Na mimi hizo viatu nikiosha siwachingi viatu ya mtu.
Mm.
Hata saizi nimeziosha na nimeosha zote.
Sasa alikuwa anasema vitu kaa hizo.
Na hata ikifika kwa manguo siwachi mi kenye nimejuanga sioshingi mwenye hata nikipata kwa nguo ninatoanga ni bra.
Eh? Eh,
Hiyo ninatoanga hata yangu sitakingi mtu anioshe. Mwenye hata mtu akipata akitoa siwezi nikaona ati.
vibaya.
Sababu mi pia sioshingi ya mtu. Na manguo ninatoanga yote. Koro akia.
Sasa hivyo ndo alikuwa yeye anasema, na sasa sijui kwa sasa yeye alikuwa anasema sasa akirudi kutoka job sasa itabidi akam na mtu mwingine kwa sababu sasa yeye hajui venye sasa ataweza kukuambia. Sasa ndo ameniambia nikuambie.
Nasikia akiamua na mi pia nina nini tu. Umejua unaweza ukakaa na mtu na kumbe kuna penye anaona unamkosea. Sasa akiona ati anakuja na mtu, anakuja tu naye.
Mm. Juu sasa
Sababu mi sioni mi
Ati unakawia sana na saa zingine maybe amebaki peke yake ama kitu kama tu hiyo. Alikuwa anaona saa zingine una overstay. Sasa yeye ameamua akirudi hiyo Friday, Mama Junior alikuwa anamtafutia mtu mwingine, saa atakuja na huyo mtu mwingine hiyo Friday.
Kuna shida.
Saa hautamcall kumwambia kitu maybe?
Mi siwezi nikamwambia, si akikuja wakati mwenye tunakuanga naye hapa. Enyewe anaweza kaona kuniongelesha ni ngumu. Anaweza akakutuma, saa zingine anaweza akatafuta mtu hata kama dama.
Mwenye ako karibu na wewe.
Anaweza akaniongelesha. Na yeye pia anaweza akaniita, je, kuna hapa ninaona sio mzuri kwangu. Na mimi ninaona kwa hii nyumba ninafanyanga kazi toko okobe yudo. Enyewe anaweza akatafuta na apate. Na atapata. Atapata tu ule mwenye akiingia na akiona atatoka aende. Hata vumilia. Sasa mimi siwezi nikamcall.
Ama we pia kuna kitu basi yenye inakusumbua?
Mimi hakuna sababu, ninaona kazi zangu hata nikitoka. Umejua kuna watu wengine hata akitaka kwenda mahali, anaamka asubuhi, anaweka maji kwa bafu, anaoga. Na mimi nikitoka hata juzi, si alinitolea hapo, nilitoa manguo na nikamwambia wacha tu hizo zetu nitaosha. Sasa siku ile niliongea hapa na Richu ukasikia akiniambia ati kesho tunaenda matanga. Sasa nikasema nirauke nioshe vyombo, alafu nioshe hizo manguo za watoto. Zetu nitaosha nikifanya nini nikirudi.
Akirudi.
Sasa nilitoa za watoto na nikaongea notice, nikamwambia hizi viatu unioshe. Manguo wache mwachane tu nayo nitaosha. Na si ndio hivyo nilienda. Alafu nikarudi nikalala nyumbani. Sasa asubuhi yake nikamwambia mama, leo ninaenda Nyaloka anaenda job. Akaniambia Nyaloka akienda job inakubidi uende sababu watoto. Ndio nilikujanga na yeye pia alinipigia simu. Ati ashatoka. Nikamwambia mi pia ninataka kutoka. Ninakuja tu kwa nyumba. Akaniambia sawa. Koro obe sama nitie kama neno ma kocha dhiye. Sasa naweza tu ni akirudi ama ingie na huyo mwenye anasema. Mi pia penye viatu inanifinya na penye yeye pia viatu inamfinya. Mi pia nitamwambia tu bewase tumeshaishi. Nianze kubeba Prince kama bado ni mdogo. Ero nya tingo Pendo pe shando akakuwa chance sijambeba sana. Nimekuja hapa sasa kama ni mkubwa, nibebe Pendo. So unaona Lili akikuja kufanya kazi ya kai, anatoka naenda. Hata saizi penye anafanya hapa Siaya, anataka kuenda. Mimi sijaona ubaya. Hata nikienda nampigia tu bye hivi, ni hata kama niko nyumbani naweza nikakuja kumuona. Ninamuona tu. Hiyo peke yake haiwezi kuharibu urafiki. Urafiki bado inaendelea tu.
Ni hiyo tu basi ndo nilikuwa nikuambie.
Mimi siwezi nikasema ati kuna kitu mwenye ananifanyia mbaya. Anoketho nying ng'ato. Ndio namkazanga vumilia tu ukae ufanye kwa sababu mtoto anaenda shule. Mwenye nimeishi naye bado hajanifanyia kitu kibaya. Sasa nimwache kwa stage na watoto wadogo na naenda job. Hiyo itakuwa dhambi.
Wabaya.
Wacha tu niende nifanye huko. Koroka gine. Naweza nikampigia tu simu nimwambie hebu nitafutie ama ulishapata mtu.
Lakini ni uongo. Ni uongo.
Hapana.
Ni prank. Huoni na record. Ni prank. Hata mi ndo nimeita Rachel kuja kuchukua Kogalo nikiweka kamera.
Nani?
Rachel.
Recho.
Ni
Ah, hii hakuna shida.
Mama hizi kasema kitu kaa hiyo. I am lying.
Si anaweza tu akasema, "Glo, hebu ongea na Jane." Hey, sababu nyinyi ndio mnawezana naye. Sasa muongee kama nakusikia.